Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini labda makofi haya ni kwa sababu ya kuwezesha mapumziko ya nusu saa asubuhi. Lakini naomba nianze na hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuomba radhi kwa ungwana, kwa Mheshimiwa Spika, kwa Mheshimiwa Spika, kwa bunge na wabunge wote, kwamba asubuhi kutokana na wingi na uzito wa hoja zilizotoka jana, asubuhi tuliamkia kwenye kuandaa majibu tukiamini kuna uwezekano tukamaliza mchana. Na kosa tulilofanya na tulichojifunza ni kutabiri kwamba maswali huwa yanaisha saa 4 na dakika 10 au 15. Na utabiri huo umetokana na uzoefu wetu tu hapa kwamba dakika 5 mpaka pale nimeshaingia. Kwa hiyo kumbe leo yameisha kabla ya saa 4. Kwa tunaingia tunapishana na msafara hapa wote na naibu waziri, tukatamani kuingia chini ya viti, lakini tunashukuru kwa uelewa wa bunge na waheshimiwa bunge, tumejifunza kila jambo, kila jambo lina elimu. Kuanzia leo hatutatabiri tena maswali yanachukua muda gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa shukurani. Shukurani nyingi sana kwa waheshimiwa wabunge. Kwa kweli tumepata michango mingi na mizuri na yenye tija sana sana sana, na imetusaidia sana, na wataalamu wetu kwa kweli wa wizara nzima mmefanya wachemshe mbongo zao sana katika kutafuta majibu. Kwa hiyo quality, ubora wa michango ya waheshimiwa wabunge kwenye wizara yetu ulikuwa kiwango cha juu sana sana sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Na nashukuru pia kwa pongezi nyingi ambazo umezitoa, na kwa kweli hatukuzitegemea kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa yanapita pita kuhusu bajeti ya wizara yetu, lakini sisi tulikaa kimya, tukawa tunafanya kazi. Kila kija mbunge tunampa msaada, tunajaribu kuengage, tunajaribu kutoa taarifa, na naamini kwamba kutokana na hayo kazi mmeiona na pongezi tunazipokea, na pongezi ni deni. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba yale ambayo tumeahidi tutayafanya, na sisi tunaahidi ushirikiano. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa mchango wake ambao umesaidia kueleza baadhi ya mambo. Sasa michango ni mingi, ni zaidi ya 50, na ningependa kuwataja waheshimiwa wabunge wote, na nataka kuahidi kwamba kwa yale ambayo sitayafikia tutawajibu kwa maandishi kabla ya bunge hili kuahirishwa, bunge hili la budget, ili kila mmoja apate majibu ya yale ambayo tumeyaeleza. Nitajaribu kujibu kwa ujumla na nitajaribu kupitia michango ambayo imetolewa kwa mbunge mmoja mmoja. Sasa masuala ya jumla ambayo nadhani ni muhimu nikayazungumza, la kwanza ni hili la TPDC kushiriki kwenye biashara ya mafuta, kwa sababu nadhani hili ni kubwa na la kisera na lazima tuwe tulitolee kauli na msimamo. Kwanza, ili uamue kwamba taasisi gani inafanya shughuli gani, lazima urudi nyuma uangalie imeundwa kwa mamlaka gani, kwa instrument gani, na imepewa kazi gani ilipokuwa inaundwa, na yenyewe kwa sheria yake, lakini na sheria mbalimbali. Sasa ukienda kwenye sheria kubwa kabisa tuliitunga hapa ya Petroleum Act ya 2015, sheria ile inaidefine TPDC kwamba ni National Oil Company, ni kampuni ya mafuta ya taifa. Na imepewa kazi gani mle? Imepewa kazi nyingi, lakini moja ya kazi mle ni kwamba itashiriki katika mnyororo mzima wa biashara ya mafuta na gesi. Tunaposema mnyororo mzima, maana yake kuanzia utafiti, utafutaji, uendelezaji na uuzaji huku vichochoroni. Kwa hiyo ni muhimu tukayajua pia matakwa ya sheria kuhusu hili jambo. Wacha tu mambo mengine ya kibiashara, lakini matakwa ya sheria kuhusu hii taasisi yetu. Sasa lakini sisi imani yetu ni kwamba kushiriki kwenye mkondo wa juu, kwa maana kutafuta na kuchimba, sio mutually exclusive na kuuza huku chini. Unaweza kufanya vyote na vyote vikawa sahihi. Na sisi tunayo mifano ya national oil companies za nchi nyingi, na baadhi ya hizi tuna ushirikiano nazo. Mimi nilipata bahati ya kusafiri na mkurugenzi wa TPDC kwenda kumtambulisha na kutambulishana kwenye national oil companies za nchi rafiki, na nyingine tumeingia nazo makubaliano. Tulienda ADNOC, Abu Dhabi National Oil Company, kubwa sana. Lile kampuni lina visima vya kuchimba, lakini wanauza, wana trading, wanauza hivi reja reja. Na sisi kampuni tunayoshirikiana nayo, ukisikia TPDC imeshinda tenda, imenunua mafuta haya yaliyochakatwa kutoka Abu Dhabi National Oil Company, ambayo ina mafuta, ina visima, lakini pia inauza. Kuna kampuni inaitwa Sonatrach ya National Company ya Algeria, kubwa, ina mavisima, ina marefinery, lakini inauza mafuta pia ya reja. Kuna nyingine inaitwa Sonangol ya Angola. Vile vile naweza nikataja kuna Aramco ya Saudi Arabia kama alivyosema ndugu yangu King. Kwa sasa lazima tuliweke sawa. Sisi kama serikali tutaendelea kuiunga mkono TPDC na kuiwezesha ifanye kazi zake katika mnyororo mzima wa biashara ya mafuta na gesi. Lakini pia tukumbuke hili jambo ni kubwa la kimkakati, huwezi kuliacha. Sisi tulienda vitani, mzee wangu Captain George Mkuchika anafahamu. Tulienda vitani sisi na majeshi ya Idi Amin. Nchi zote na wauzaji wote wa mafuta walikataa kusupply mafuta. Nani alipeleka mafuta mstari wa mbele? TPDC. Ukienda pale kwenye ofisi zetu pale kuna nishani imesainiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nishani wamepewa TPDC, kutunukiwa na Mwalimu kwa kuhudumia nchi katika kipindi cha vita. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hauwezi ukayaacha ukaweka mkono wa serikali, na mojawapo ni mafuta. Hata hizo nchi tunazoziita za mabepari na nini, kwenye haya mambo haziondoi mkono, zipo, kwa sababu ni swala la usalama wa taifa. Kwa hiyo sasa sisi hapa katikati kidogo tulilegelegea, lakini tumerudi kwa nguvu kabisa kuiwezesha TPDC liwe shirika kubwa la mafuta la taifa na la kimkakati na liweze kufanya hii shughuli. Na pale kwenye TPDC kuna idara mbalimbali. Kuna idara ya exploration, wao wataendelea nayo, lakini kuna idara directorate, kurugenzi ya oil and gas business, ndio wanafanya hii shughuli. Kwa hiyo idara hii wanaendelea, idara ile wanaendelea na shughuli nyingine, wala haina mgogoro. Kwa hiyo nisingependa hili likawa ni jambo ambalo likaaminika hapa na sisi tukalichukua. Kwa hiyo hilo nitaka niliseme kama jambo kubwa la kisera. Jambo jingine ni hili swala la katika kwa umeme, amelizungumza naibu waziri, na nataka niseme kwamba ipo miradi, kuna package ambayo labda niseme wote mnafahamu. Sisi tulivyopewa nafasi hii, na hapa bungeni kajitokeza hoja ikiwemo tuunde tume ya kusema kwa nini Waziri Makamba ameingia na umeme unakatika katika sana. Ikawa ni kama jambo umesukumiwa la mtu. Lakini sisi tukafanya utafiti na timu pale TANESCO. Kwa maana kulikuwa na maneno hujuma, hujuma. Hapana, sio hujuma. Mimi nilikuwa siamini kabisa kama watumishi wa serikali na wa TANESCO wanaweza wakaihujumu nchi yao. Kabisa hilo halipo. Na tukagundua kwamba kuna baadhi ya maeneo, na wabunge ni mashahidi, mmesema kuna baadhi ya laini ni ndefu sana, na zimewekwa kipindi kirefu kabla matumizi hayajapanuka, na ni dhahiri kabisa hayatoshelezi. Kwa hiyo tukafanya utafiti kila eneo, ni karibu nchi nzima, kuna vituo vidogo, kuna nyaya ndogo nyembamba, kuna nyaya zingine zina save watu wengi, kuna transformer nyingine zinahudumia wateja wengi zaidi kuliko uwezo, na tukatengeneza package hii ya miradi inaitwa National Grid Stabilization Project ambayo ukiiweka thamani yake ni shilingi trilioni 4. Sasa safari hii tumebarikiwa, tumepewa shilingi bilioni 500. Na nafahamu nimesikia swala la Mheshimiwa Kimei kwamba itaisha lini, kwa sababu bilioni 500 ukilinganisha na trilioni 4, na hapa ni under investment, tuna cover vitu ambavyo havikuwekezwa. Nataka niwahakikishie Waheshimiwa wabunge kwamba hatutategemea peke yake pesa hizi za budget kila mwaka katika kutafuta rasilimali za kurekebisha hali ya umeme. Zipo njia nyingi ambazo tunazifanya za kutafuta fedha, ikiwemo hii ambayo tuliisema kwamba tukirekebisha vitabu vya TANESCO na serikali ikafuta au ikachukua nusu ya deni, TANESCO itakuwa na uwezo wa kifedha wa kwenda kutafuta resources na kufanya hii miradi ambayo iko kwenye grid stabilization bila haja ya kuja hapa bungeni mara kwa mara. Kwa hilo tunaendelea nalo. Swala jingine la kisera ambalo ningependa kulizungumza hapa ni swala la ambalo limezungumzwa kidogo kwa kirefu, ni hili swala la strategic reserve ya mafuta. Amelizungumza Mheshimiwa Mwijage, kamati imelizungumza, Mheshimiwa Kimei pia amelizungumza. Sasa labda niweke vizuri. Hifadhi ya mafuta ya kimkakati ni nyenzo ya usalama wa taifa. Vile vile. Sisi hapa sheria zetu zinahitaji kwamba kwa wakati wowote hapa nchini mtu mwenye maghala ya mafuta au kituo cha mafuta awe na mafuta ya siku 15 za mbele kwa sababu ya dharura. Kwa tayari katika hiyo sheria, hiyo kanuni, kuna element za kutaka kujikinga, kuwa na hifadhi nchini in case kuna dharura. Sasa sisi tumeweka siku 15 kwa sababu tu ya uwezo wa hifadhi, uwezo wa mafuta na kadhalika. Kuna nchi nyingine zinahitaji siku 90, kuna nchi nyingine mpaka miezi 6, kwamba at any given time nchi iwe na mafuta ndani ya nchi ya kutosheleza miezi 6. Sasa tumeweka siku 15 zinatosha. Sasa ikitokea dharura ya siku ya zaidi ya 15, maana ni kwamba hamna mafuta. Ndio. Sasa sisi tumeamua safari hii tufanye mambo ambayo yatatupeleka zaidi ya siku 15. Sasa mambo yenyewe ni yapi? Hifadhi ya kimkakati ya mafuta ya taifa sio lazima iwe ni physical, kwamba mmechimba mashimo au matenki, kuna mafuta pale yanasubiri tu dharura. Ukifanya hiyo, hiyo ni dead capital. Na mafuta pia yenyewe yanapungua ubora kadri yanavyokaa. Kwa hiyo tunaposema hifadhi ya kimkakati ya mafuta, hatuna maana tununue mafuta tuyaweke kwenye matanki tusubiri dharura. Hapana. Kuna instruments nyingi za kuwa na Strategic Petroleum Reserve. Na mojawapo ni aliyosema Mzee Kimei. Kikubwa ni kwamba at any given time ndani ya nchi, aidha kupitia instrument mojawapo ni kuifanya nchi yetu iwe kituo kikubwa cha biashara ya mafuta. Yaani nchi zote za ukanda huu ziwe zinanunua mafuta hapa, zinapitishia hapa, pana matanki hapa. Pia iwe trading hub, kwamba kama upo nchi nyingine unapiga simu kwamba nataka kununua mafuta chap chap, basi unaambiwa kuna Tanzania kuna tani 200,000 unaweza kuzipata haraka haraka na zile zinarudishwa haraka haraka. Hiyo ndo strategic reserve, kwamba unayo at any given time. Sio ipo imelala. Kwa sasa sisi tunachosema ni kwamba tutatumia na tutaleta hapa bungeni, tutatumia baadhi ya hizi instruments za kisasa za kibiashara za kuwa na mafuta mengi ya kutosha hapa nchini, ikiwemo kuibadilisha Tanzania iwe kituo kikubwa cha mafuta katika ukanda huu. Kwa hiyo hii ni jambo la kisera nataka niliweke, kwa sababu ukisema pesa ukiwa na cash, kwamba mimi nimeweka pembeni cash, nikipata dharura niwe na uwezo wa kuagiza mafuta. Saa nyingine unaweza ukawa na pesa za kutosha tu, lakini physically huwezi kuyaleta mafuta hapa nchini. Kwa hiyo lazima uwe na namna ambayo mafuta yanakuwa traded hapa hapa nchini. Kwa hiyo hiyo tutaendelea kuifanya. Na jingine la kisera ni swala la umeme kwa ujumla. Malengo yetu ya kufikia megawati 5,000, tunafikaje? Mahitaji ya nchi tunayajuaje? Tunayapangaje? Umeme wa aina gani? Tunaufikishaje kwa watumiaji? Sasa kielelezo, moja ya vielelezo vya maendeleo ya nchi ni moja niliyosema Profesa Mwongo, per capita consumption ya energy. Nyingine ni aina ya nishati watu wanayotumia. Nyingine ni idadi ya watu wanaofikiwa na nishati hiyo. Sasa ukitazama sisi aina ya nishati ambayo inatumika na mwisho ni nishati hiyo inatumika wapi? Hiyo ndio energy profile. Ukiangalia sisi nchi yetu ni aina ya nishati inayoongoza kwa matumizi, sio mafuta, sio umeme, sio gesi, ni nishati inaitwa tongomotaka ambayo ni biomass. Kuni, mkaa, pumba, mavi ya ng'ombe na kadhalika. Asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania, ukichukua kilojoule unit ya energy, magari yote yanayosafiri, mamitambo yote yanayozalisha umeme, bado kiwango cha nishati kinachotumika ni kidogo kuliko makuni, mamkaa, mapumba. Sasa hiyo peke yake proportion ya biomass consumption inaeleza kiwango cha maendeleo ya nchi yetu. Sasa maendeleo yanapatikana mnapoondoka kwenye biomass na kuingia kwenye commercial traded modern cleaner energy, kwa sababu biomass moja ya sifa yake, kwa mwaka hapa watu 22,000 wanakufa kwa kuvuta moshi wa kuni na mkaa, watu 22,000. Hizo ni statistics za Wizara ya Afya. Kwa kadri unavyoenda kwenye nishati safi ndipo ambapo unaokoa watu wako na unaingia kwenye uchumi wa kisasa. Sasa hiyo ya kwanza ya aina ya nishati. Ya pili, je, nishati hapa Tanzania inatumika zaidi wapi? Kwenye usafirishaji, kwenye viwanda, majumbani. Ukitazama profile ya nishati hapa nchini, haitumiki viwandani, haitumiki, inatumika majumbani. Na majumbani inatumika wapi? Je, kupoza vinywaji? Je, kupoza hewa? Inatumika kupika. Kwa utaona kwamba kwa nchi yetu, kama wewe ni waziri wa nishati, haujajielekeza kwenye nishati ya kupikia, haujafanya kazi yako, kwa sababu ndipo ambapo consumption kubwa ya energy ilipo. Sasa tunataka kwenda kwenye maendeleo ya viwanda, tunahitaji umeme zaidi, na mimi nakubaliana kabisa kwamba per capita energy consumption, yani kiwango cha nishati kinachotumika kwa mtu lazima kipande, lakini hiyo ni function ya unazalisha kiasi gani. Pili, je, una uwezo wa kuusafirisha huo umeme kwa hao watumiaji? Na tatu, je, wana appliances za kutosha za kutumia umeme mwingi? Na mwisho, je, una viwanda vya kutosha kutumia umeme wa kutosha? Lakini ni yai na kuku, kipi kimeanza? Kwa sisi tutazalisha umeme mwingi. Tumeongea na wenzetu TANESCO, tunataka sisi kama tutapata dhambi, dhambi yetu iwe kuwa na umeme mwingi kuliko unaohitajika.